Kizazi kipya. Kizazi kipya nimezungumzia masuala yanayotendeka katika hichi kizazi ambacho tupo nacho sasa hivi, ambacho tunaita kizazi kipya, na mambo yanayofanyika kwa ujumla. Je, kizazi hichi kipya kinaweza kikaja kikaikomboa jamii ambayo inafuata baada ya kizazi hichi au kitairostisha? Inaonekana lazima kwa mambo yanayotokea sasa hivi kizazi kijacho kitarostika. Kwa sababu gani? Mambo mengi yanayofanyika katika hichi kizazi, watu watumie akili zao walizozaliwa na walizopewa na Mwenyezi Mungu, I mean walizozaliwa nazo, au sio? Wanatumia akili za tehama, au sio? Akili za vyombo vya habari, au sio? Mitandao ya kijamii, vitu kama hivyo, umeona vile, yani ile tehama kwa ujumla inakuwa inaongoza watu katika akili zao.
Yeah, I'm K, now being ready, nigga. How can we reach that heading?
Muziki kwa ujumla sasa hivi umekuwa, sasa hivi watu wanajenga, wananunua magari, wanajiwekeza zaidi kwenye biashara kwa sababu ya mziki. Lakini mziki imekuwa kama tatizo kwa wadau, kwa mashabiki kutoelewa vitu ambavyo baadhi ya wasanii wao wanavyofanya, au sio? Mfano ukizungumzia mziki wetu ambao tunaofanya sisi, rap, hip hop, na tunaonekana kama kuna baadhi ya watu wanatuona kama tunafanya mziki ili mradi, hatufanyi mziki kwa maana. Hip hop mziki fulani ambao ukisikiliza vizuri mtu anafanya serious, unaweza ukamuelewa kitu anachokifanya mule. Lakini baadhi ya mashabiki wengi sana hawafuatilii mashairi ya mule ndani, wanasikiliza tu juu juu. Mtu utakuta tu analuka tu mizuka tu ile ya beat, basi analuka tu anasikiliza, basi unakuta anapotezea, afu anataka supportiwe. Umeona? Sasa uja create kitu ambacho, uja create kitu kizuri ambacho kinatakiwa kumfikia.